Yes, na tumerejea tena mwanamichezo mwenzetu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Tuko bado na mwamba kweli kweli, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bana, tumerejea na tunakwenda sasa kutazama njia ya pili ambayo wanapenda sana kutumia Wydad.
Yeah. Uko sahihi, ila mimi napenda kuita mtego.
Ndio,
Mtego kwa sababu ni katika maeneo unajua mnapocheza kila timu ina mitego yake ya kuhakikisha inakudhuru, kwa sababu hii ni vita. Vita ya dakika 90 pale uwanjani.
ndio,
Kila mmoja anavyoenda kucheza anakuwa na mtego wake ambao anautumia akitumai kwamba ndani ya dakika 90 atapata matokeo chanya kupitia huo mtego.
ndio,
Sasa mitego ndio tunaendelea kuijadili. Mtego wa kwanza tushapita. Kwa kuwakumbusha watazamaji wako ni ule ambao tulihusisha wewe mpinzani ukicheza dhidi ya Wydad, mashambulizi yako ukipata mpira unapeleka zaidi upande upi?
ndio,
Wao wanafurahi sana na wanapenda sana upitishe kwenye upande wao wa kulia ambao kwako ni upande wa kushoto, kwa sababu katika mechi 7 kuanzia hatua ya makundi 6, lakini mechi ya kwanza ya robo fainali moja iliyocheza dhidi ya Simba imeonyesha kwamba walipata matokeo chanya zaidi pindi wewe ukienda kushambulia zaidi kwenye huo upande wa kulia.
upande kwako, upande wa kushoto, ndio, ndio,
Ukiingia kule umeingia kwenye 18 zao wanakudhuru. Simba wakapita kule wakafumua mtego. Sasa mtego wa pili wanaotegemea zaidi ni kwa individuals, ni kwa wachezaji binafsi binafsi kwenye nafasi mule uwanjani.
ndio, ndio,
Hapa tunakwenda kwa huyu mwamba Yahya Jabrane, mchezaji bora katika ligi kuu ya Botola, ligi kuu ya Morocco msimu uliopita, mshiriki wa fainali za kombe la dunia msimu uliopita.
ndio, ndio,
Tena alicheza katika mechi mojawapo dhidi ya Ufaransa katika ile mechi ambayo Morocco walikuwa wanapambania waende nusu fainali. Yahya Jabrane ana miaka 31, urefu futi 6, uzito kilo 83.
Sawa, ndio, ndio.
Yuko vizuri kabisa.
Umetukumbusha hapo hapo kwa Yahya Jabrane, kilo uzito nini, tulishawahi kuzungumza kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Wydad kwa Mkapa.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka vizuri?
Hakika. Kwa nini nisikumbuke wakati ndio nilikuwa nazungumza kuhusu huu mtego mkubwa?
Unakumbuka vizuri? Basi bwana, toka tulipozungumza hiyo siku kupitia Data Sports, naamini pia watazamaji wetu wanaelewa hiki kitu.
Yeah. Yeah.
Ulizungumza kwamba miongoni mwa nguzo ambazo Simba wakizishika, wakimkamata mwamba Jabrane, shughuli inakuwa nyepesi.
Yes. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Walifanya hivyo wachezaji wa Simba, na tulizungumza pia, ulisema bwana, wakimkamata tu ngome inakuwa nyepesi kweli kweli.
Hakika. Yeah. Yeah. Yes.
Wakamkamata Simba wakapata ushindi.
Ni kweli.
Kuna mtu aliniuliza mzee wa data kabla hajaongea, akaniambia bwana, huyu mzee anachunguliaga wapi kabla ya game?
Yeah. Yeah.
Yaani kuna mafaili ya watu anayaiba au ana connection na hizi timu kubwa hizi?
Swali zuri sana Bwana Sisco.
Ndio.
Haya ni masuala tunaweza kusema kwa kujiamini kabisa. Ni swala tunasema facts. Sio, ni ukweli usio na shaka. Ni scientific based opinion. Kwa sababu hizi ni takwimu, mwenendo wa mechi, kila kitu. Shirikisho la soka barani Afrika CAF wamewekeza vya kutosha sana katika eneo linaitwa takwimu.
CAF, yes. Ndio.
Tena kupitia Data Sports. Pengine hii ni changamoto kwa wengine pia. Tukizungumza timu zetu za taifa, klabu zetu kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu michuano ya CAF sasa hivi CAF wamewekeza mno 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 katika takwimu. Inaonyesha kila kitu. Kila kitu kinaonekana mpaka michoro. Mimi hapo ukiniuliza mchezaji gani kapiga pasi ngapi, kampigia nani, nitakutajia kwa sababu sitoi kwingine kokote, natoa CAF. CAF.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kupitia CAF kishafanya hizi interpretation za data zilizopo, unapata haya matokeo tunayoyasema. Yaani ukifanya tafsiri ya kile ambacho kimekuwa presented, kimewakilishwa na CAF ambao wana tools, wana vifaa vya kisasa kabisa kutupa hizi taarifa zinazochambua kila mchezaji anachokifanya uwanjani, average position, nafasi kwa wastani, anasimama wapi, mpira anapiga wapi, anampigia nani, vipo ndiko nakovipata.
Na hii kama ulikuwa hujui pia nikuibie siri nzito kweli kweli, ili hata kesho uende tukikupigia simu bwana, tunakualika Data Sports ukatae kuja.
Ndio. Yeah. Yeah. Nini tena unachotaka kusema? Acha masiala bwana.
Bwana, hivi vitu mzee wa data ndio nafanya tukualike mara kwa mara ili tuzungumze, maana unavyovizungumza mara nyingi huwa vinatokea. Ndio maana hata leo tuko hapa tunazungumza na watu wa Data Sports ili waelewe kwamba tunazungumza kabla ya mchezo ili vifanyike na tupate matokeo kama Tanzania.
Sasa unajua kwa nini mimi nakubali kirahisi sana sana mnavyoniita, niita hata mara milioni mimi, no problem kwenu.
Ndio.
Kwanza naheshimu kile mnachokifanya. Mnaposimama kauli mbiu yenu ya no blah blah na mnaitwa Data Sports, maana yake mtakuwa kwa vyovyote vile mnatamani, mnapenda kwamba maoni yawe yanakuwa na support, yanaungwa mkono na rejea zisizo na shaka ndani yake.
No bla bla.
Ndio maana navutika. Lakini la pili ni mzalendo. Unajua wapo ambao katika kutekeleza uzalendo wao kwa klabu zetu wana kipaji cha kwenda kushangilia mwanzo mwisho, well and good.
Ndio.
Wapo ambao wao ni madereva wanaendesha wachezaji wetu kuwafikisha katika eneo linalohitajika kwa usahihi. Wapo wapishi, wapo tools manage nini, kit managers wanatunza vifaa.
Ndio.
Wapo makocha, wapo viongozi. Hapa tunazungumzia mtu kama Mangungu, tunazungumzia kama rais wa heshima Mo, Tunazungumzia mtu kama Try Again, sio?
Ndio.
Tunazungumzia katika eneo la habari na mawasiliano kwa umma Ahmed Ali, watu wa digital, si ndio?
Kina Ahmed. Ndio.
Wote wale kwa pamoja, mwisho wa siku, kwa ajili ya kuiletea mafanikio Simba inayowakilisha taifa, uzalendo lazima uwe mbele.
Ndio.
Sasa mimi mkiniita kama hivi, mchango wangu kwenye hilo ndio upo hapa. Ikitokea wakichungulia, wakipata mawili matatu, sababu nakuhakikishia Sisco, haya tunayoyasema kwa kiasi kikubwa Simba wanayo. Ndio maana wana benchi lao la ufundi, kuna mpaka watu wa ma video analyst, mechi analyst, mechi analysts wapo wanafanya. Sisi tunaongezea tu pale ambapo pengine waliteleza, basi wapate pa kuanzia. Au tunapita mule mule ambapo wao washapita, lakini wakumbuke kwamba kweli wanaolifanya ni sahihi na ni la umuhimu.
Ndio.
Sasa ni vizuri tunavyotoa maoni, basi twende ninachosema ni small small details, vitu vya jificha ficha, ili kusudi viwasaidie katika kupata matokeo.
Sawa.
Nafurahi sana kwamba kile tulichozungumza siku ile kabla ya mechi ya Simba dhidi ya Wydad kwa Mkapa, kocha Robertinho na benchi lake la ufundi walikifanya kwa 100%. Na kwa sababu ndo mtego wa pili tunaozungumza, nitakumbushia.
Sawa, na sisi kabla hatujaendelea kwenye mtego wa pili, kama Data Sports tutakupa maua yako.
Iko hivi? Yeah.
Tuendelee. Sawa.
Nitafurahi sana.
Sawa.
Shukran jazilan in advance.
Sawa sawa.
Natanguliza shukran sana kabla hujanipa hayo maua, kwa sababu na uhakika nitayapata, kwa sababu najiamini nilichokisema, tulichokisema wote, maana siwe mbinafsi, ndicho kilichofanyika for the betterment of our nation, kwa ajili ya afya njema, ustawi wa taifa letu na klabu zetu kama Simba mnyama.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ni kweli.
Iko hivi, huyu Yahya Jabran yeye ana athari kubwa sana hasi dhidi ya wapinzani, tulishasema, na ndio huu ndo mtego wa pili, ni kwamba yeye mipira yote wanaopiga Wydad kwa asilimia kubwa lazima ipite kwake kwanza.
Swadakta. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ndio chujio lao, yeye ndio chama wao, yeye ndio kila kitu kwao, kwa sababu kabla ya mechi ya Simba alishapiga pasi 330, 257 zimeenda kwa wapinzani.
Ndio.
Kabla ya mechi ya Simba yeye ndo kinara wa kazi chafu. Watazamaji wako najua wanajua kazi chafu. Wasiofahamu ni kwamba faulo ambazo mchezaji huwa anazifanya kiufundi kuhakikisha hakuna madhara kwenye timu yake.
Ndio.
Sasa Yahya Jabran yeye ndio mcheza faulo. Yahya Jabran yeye ndo mbeba mtego wa Wydad, kwa maana kwamba wapinzani wapite na mpira zaidi upande wa kulia, alafu wauchukue wafanye mambo anayoyafanya akishirikiana na Jalal Daud kiungo mwenzake pale kwa ajili ya kuleta athari kwa wapinzani. Kumbuka muundo mama wa Wydad chini ya kocha Juan Carlos ni walinzi wanne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu, alafu mshambuliaji mmoja pale mbele. Sasa katika walinzi wanne mbele yao kuna viungo wawili, ndo hapa tunazungumzia Yahya Jabran ambaye ni kiungo wa upande wa kulia katika wale wawili wanaolinda au wanaounga kati ya viungo washambuliaji na walinzi wanne.
Ndio.
Wa kushoto ni Jalal Daud, ni pacha wake. Huyu tunazungumza Yahya Jabran, mgongoni jezi namba 5. Bila shaka walimuona kwa Mkapa siku ile. Ndio unaosema uzito kilo 83, urefu futi 6, mzuri sana kudribble mipira, ashadribble mara 6. Kazi chafu ndo huyu kinara alishakuwa ashafanya mara 14 kuliko wachezaji wote wa Wydad. Lakini yeye ndiye ambaye kuna kitu tunaita nini, tuseme kufunga. Amefunga goli moja ambalo lilitokana na mpira wa penati, lakini yeye ndo mchezaji bora wa ligi kuu ya Morocco.
Ndio.
Ligi kuu ya Morocco, kumbuka, ndo ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Swadakta.
Ligi ya Botola ina pointi 170.
Ndio.
Sasa yeye ndio huyu ambaye tunasema huu ni mtego mwingine. Mtego kivipi? Kuna aina mbili. Kwanza, cheza yao hapa wanaposesi sana mipira. Sio kwa namna nyingine ila kukutamanisha wewe na viungo wako na wengine waje upande huu. Wakija wanafanya kitu wanasema cross field passes, wanazihamisha katika upande mwingine. Ama kwenda kwa mshambuliaji wa wakati. Hapa tunazungumzia mtu kama Buli Junior Sambu yule Msenegali, au anaweza akawa ZD Lamlek, au Ishmael Mutarraj anaweza nani, Zuhair Mutarraj anaweza kuwepo, au anapiga kwa mtu anaitwa Al Husun, si ndio?
Ndio.
Au anapiga pembeni kwa Hisham Busufyan, au pembeni kushoto kwa mtu anaitwa Bohra Saifdin. Umeshaona hapa huu mtego. Lakini mtego wa pili ni kwamba yeye ndiye ambaye huwa anapeleka mipira hatarishi kwenda mbele zaidi kwa mshambuliaji wao.
Ndio.
Kabla mechi dhidi ya Simba tayari alishapiga pasi 11 kutoka pale alipo ambapo ni kiungo wa ulinzi, lakini amepiga kwa mshambuliaji wao wakati anaitwa huyu Buli Junior Sambu, pasi 11 alishampigia.
Baada ya mechi ya kwanza?
Mechi ya pili bwana, wakacheza na Petro Atletico ya Angola, wakaenda kule Casablanca kwenye uwanja Mohamed wa sita, nao wakaingia kwenye mfumo wa Wydad, wakategwa wakategwa, wakaingia wakashambulia zaidi upande wa kushoto, nao wakashambulia kwa 44%.
Ndio.
Yaani badala Ya kama vile unajua JS Kabylie, si nikwambia walifanya asilimia 43 upande wa kulia wakashinda. Wao Petro wakaingia kwenye mtego, wakaenda kushoto kwa El Amloud, wakashambulia kwa asilimia 44, wakafa 1-0.
Ndio.
Sawa. Baada ya hapo akaja nayo unajua AS Vita. AS Vita akaenda kule kule Morocco, Casablanca, katika uwanja wa Mohamed wa tano.
Ndio. Ndio.
Nao wakategwa, wakategeka, wakashambulia zaidi upande wa kushoto. Kule kule aliko Ayub El Amloud, kule kule ambako ndipo anacheza zaidi Yahya Jabran, si ndio? Kule kule ambako anapasiana zaidi na beki wa kati Amin Farhan, maana beki wa kati wa kulia ni Amin Farhan, beki wa kati wa kushoto ni Arsene Zola.
Ndio.
Sasa huu upande wa kulia ambako alikuwepo nani? Huyu Amin Farhan pamoja na Yahya Jabran wakishirikiana na El Amloud Ayub, ndiko anakotegea. Wakipata mpira wanauhamishia kwa Jalal Daud au wanaopeleka mbele wanaenda kukufunga.
Ndio.
AS Vita nao ya kocha Raul Shungu aliwahi kuifundisha klabu ya Yanga, klabu ya wananchi.
Yanga Afrika.
Yes.
Ni Yanga hii ya Tanzania.
Yanga hii alishawahi kuifundisha. Pia hata na Mtibwa aliwahi kupita kocha Raul Shungu.
Bana, kumbe tuna makocha pia ambao sasa hivi bado wako kwenye timu kubwa eh?
Yes. Kubwa na wanatesa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wale, yes.
Raul Shungu kabisa, kwa sababu akiangalia CV yake amepita Tanzania.
Ni kama heshima kwa Tanzania eh.
Ni Mkongo huyu, si ndio?
Yes. Ndio.
Sasa nao Shungu akaingia kwenye 18, akaingia kwenye mtego wa kocha Juan Carlos wa Wydad Casablanca.
Okay.
Mashambulizi yake yakienda zaidi kushoto. Kushoto kwa AS Vita, kulia kwa Wydad. Kushoto kwa AS Vita huwa wanamtegemea sana, kuna mtu anaitwa Mujinga. Mujinga sio mjinga, Mujinga. Ni mkali kweli kweli huyu, ni left foot, anatumia mguu wa kushoto, si ndio?
Mujinga.
Lakini upande ambao pia anaenda zaidi katika manake wao AS Vita, Shungu huwa anatumia 4-3-3. Sasa katika watatu wake hawa wa kushoto, hawa viungo wa kati hawa viungo wa kushoto anaitwa Tchakei. Mgongoni namba 18. Ndo alikuwa anashirikiana na Mujinga kupeleka mipira kule.
Ndio.
Lakini katikati kuna mtu anaitwa Mabidi, mpira anapeleka kule. Kiungo wa kulia kuna mtu anaitwa Wamba, naye mpira alikuwa anapeleka kule zaidi badala kwa mtu wake ambaye ni Semopole.
Ndio.
Wakashambulia asilimia 44, wakafa 1-0 au AS Vita. Kwa hiyo unaona hapo ni mwendelezo wa mitego, mitego, mitego. Muda mwingi alikuwa hapa kwa Jabran. Kwa ufupi, katika wachezaji 11 wa Simba ambao hawakucheza upande wa Jabran ni wafuatao.
Ndio.
Kipa Ali Salim, huyo hawezi akatoka golini kwake aende kwa Yahya Jabran.
Ndio.
Namba 2, Shomari Kapombe hakutoka kwenda kwa Yahya Jabran. Alikuwa anatekeleza majukumu yake hapa, si ndio? Namba 3, Shabalala hakuwa average position, yani nafasi ya wastani kwa ujumla katika dakika 90, hakuwa kwa Yahya Jabran.
Ndio.
Alikuwa nyuma ya mstari wao akiimarisha ulinzi. Inonga Baka hakuwa kwa Yahya Jabran. Joash Onyango hakuwa kwa Yahya Jabran. Kwa sababu gani? Hao walikaa hapa nyuma kuhakikisha kwamba, yani kwa wastani wawili hawa wakati, namaanisha Inonga Baka pamoja na Joash Onyango, alafu Kapombe alikuwa kwa mbele kidogo upande wa kulia, alafu Shabalala kwa wastani alikuwa kwa mbele kidogo upande wa kushoto.
Ndio. Ndio.
Sawa, kwa sababu Shabalala siku ile mipira mingi alicheza yeye kupeleka huko huko kwa huyo anaitwa Jabran. Yahya Jabran alipiga pasi 77, ndo alikuwa kinara wa pasi siku ile.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Shabalala vibaya mno, na kule ndo ipo Chama.
Na alikuwa anawachonganisha huko huko kwa mwamba Jabrani huko.
Chama alipiga mipira 75.
Ndio.
Yaani amini pasi 75 alipiga Chama. Yaani siku ile pasi master alikuwa Mohamed Hussein Shabalala, pasi 77, alafu Chama pasi 75.
Ndio. Ndio. Okay.
Waliobaki wote wachezaji wa Simba ukimuondoa nimetaja Ali Salim, Kapombe, Shabalala, Inonga na Joash Onyango.
Ndio. Pamoja na Onyango.
Waliobaki wote walienda kwa Jabran. Average position hapa nazungumzia Kanuti, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis, Ntibazonkiza, Chama, Baleke. Wote walikuwa hapa kabisa.
Kama wanatumana zamu tu.
Sio zamu, ukienda zamu mnafungwa kwa pamoja kwa muda tofauti tofauti.
Wote.
Yaani mpira ukienda kwake wapo. Si ushanielewa?
Ah, sasa hapo ndo nimeelewa Rama. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza sasa inakuwaje wote mnakwenda kumkaba mchezaji mmoja, wengine inakuwaje huku?
Yes. Na ninaposema wanaenda sio kwamba wote wanamvamia. Iko hivi, katika soka kuna namna uzuiaji wanaita the cage.
Hapo sasa.
The cage inafanyika kwa aina mbili.
Ndio.
Kiswahili unasema nini? Tundu. Ni kwamba mchezaji hatari, hatarishi katika mechi kwa wapinzani ambao mnajua huyu atatuletea madhara.
Ndio.
Mnamkata maini kwa njia mbili. Moja ni kwamba kila akipata mpira mpo mmemzunguka kiasi kwamba hajui mpira upeleke wapi. Anapaparika kama samaki tu anayetolewa kwenye maji akiwa hai.
Ndio.
Sawa? Hapa sijui ushanielewa. Kwa hiyo maana yake mnamlazimisha afanye makosa, mnachukua hiyo mipira kwake.
Nimekuelewa vizuri.
Badala yeye kuwa threat, kuwa tishio kwa timu yenu, yeye ndo anakuwa ni kama timu yenu, kwa sababu kila mpira unafika kwake nyinyi mshafika mshachukua. Hiyo ya njia ya kwanza.
Ndio.
Njia ya pili ni kuhakikisha mnaziba, kuna kitu inaitwa supply chain. Yaani ule mnyororo ule wa pasi za kumfikia yeye.
Wale watu wa pasi wale mnaenda kwa ficha wale. Yaani mnawapanga watu wanakuwa man to man. Mpira ukija mmeshafika ushachukua. Kwa hiyo yeye anakuwa hapati mipira ili kuwaletea madhara.
Sawa.
Wachezaji wanaofanyiwa uzuiaji huu unaitwa the cage ni wachezaji matata. Nikupe mfano watazamaji wako waelewe vizuri. Mtu kama Messi, njia moja wapo kumdhibiti akiwa katika zama zake zile. So Messi wa sasa unajua anatumia akili nyingi, ufundi mwingi, hana pesa ya kukimbia kimbia. Messi ule moto ule, kwa mfano akiwa Barcelona anacheza na AC Milan miaka ya nyuma. Mechi moja ilichezwa kule Milan.
Ndio.
Walifanyia the cage. Barcelona walifungwa 4-0. Kwa sababu gani? Mipira hatarishi kutoka kwa Messi haipo. Ya kutoka kwake au yeye mwenyewe ifanye manuva wadhuru AC Milan. Haiji kwa sababu walienda kumfanyia the cage, walimzunguka. Si ndio? Hasa mchezaji kama Chama anayo sifa hii kwa sababu Chama, kumbuka, Chama ndiye pasi master wa Simba.
Ndio.
Kabla ya mechi dhidi ya Wydad alishapiga pasi 251.
Ndio. Okay.
Kati ya hizo pasi 179 kwa wapinzani. Ndiye anaongoza kwa shots on target, alikuwa ashapiga 8.
Ndio.
Ndiye anaongoza kwa mabao, alishafunga 4. Alishatoa assist. Ndiye anaongoza kwa kazi chafu, alishafanya 12 yeye na Ntibazonkiza.
Ndio.
Ashafanya interception kadhaa. Ashafanya tackling 2. Ashapiga cross 1. Kila kitu unamkuta yeye Chama. Kwa hiyo naye ana sifa ya kufanyiwa the cage. Timu kama zinaweza zikafanya hivi. The cage kama nilivyosema, njia hizo mbili. Madhara yake ni kwamba kuna wachezaji nimesema mnatoa kafara, hawatekelezi majukumu yao ya msingi uwanjani kwa sababu wanaondoka kwenye maeneo yao wanakuja kwa huyu mchezaji hatari. Maana yake wachezaji wao wanaokabiliana nao katika maeneo yao wanakuwa huru. Sawa. Sasa Simba wachezaji sita walikuwa wachezi mbali kumzunguka Jabran pamoja na Jalal Daud. Haya yote tuliyazungumza katika Data Sports.
Yeah.
Unajua kilichotokea? Mechi nzima huyu mwamba huyu ambaye nakukumbusha mechi na AS Vita iliyofanyika Morocco, aligusa mpira mara 116 akatoa pasi 97. Mechi dhidi ya Simba kwa Mkapa unajua ilikuwaje? Acha bwana.
Ndio.
Aligusa mpira mara 52. Kumbuka mtu anayegusa mpira mara 116 kagusa mara 52.
Mara 52.
Pasi
Na hiyo mechi ambayo unaizungumza ya Vita nayo ni miongoni mwa mechi ambazo walimshika au wao walishinda.
walishinda. Ndio maana anasisitiza kila mara ya Morocco.
Okay.
Ya pili waliocheza Kinshasa aliamka Shungu naye alifanya hii the cage. Alifanya kama alivyofanya Simba. Yeye au tunaotaja akina Kibu Dennis, Ntibazonkiza, Chama, Mzamiru, Kanuti, Baleke. Yeye alikuwa na wafuatao. Alikuwa ninataja kila mara. Kulia kuna mtu anaitwa Wamba, katikati Mabidi, kushoto Tchakei, striker Baleke, wao striker wao anaitwa Tadi, winga wa kulia badala, yani anayetoka kulia badala ya Kibu Dennis wao wana Themopole, kushoto badala ya Ntibazonkiza waliokuwa wanapishana kule kushoto wao wana Mujinga upo.
Ndio. Ndio.
Alafu hasa hawa wote wakamzunguka the cage, akagusa mara 52 pia, akatoa pasi 32, 17 za nyuma na pembeni, wakatoa sare bila bila. Sawa.
Ndio.
Lakini ambacho alikifanya smart zaidi Simba, yani walichukua hiyo walizofanya AS Vita, wakafanya nyingine walioifanya. Kuna timu inaitwa JS Kabylie wakati inaifunga mechi ya kwanza dhidi ya Wydad, walifanya hivi hivi, wakaboresha nyuma, wakawaweka watu watatu ambao walikuwa hawavuki mstari. Watu hao walikuwa ni Buhakak, beki wa kati anaitwa Buhakak, kuna beki anaitwa Suyad, kuna beki anaitwa Galat, JS Kabylie.
Ndio.
Alafu mbele pale wakawa na mtu anaitwa Ben Yusuf. Ben Yusuf na wenzake pale kati ndio walikuwa wanamzungu wanamfanyia the cage Jibran. Alafu hao watatu walikuwa hawavuki mstari hata wafanyeje, kwa wastani walikuwa nyuma mstari wao. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wataepuka. Kuna mtego mwingine nitakuja kukwambia. Kwa sababu hapa sitopo mtego wa pili, nisi ku preempt. Nisi nini wanasema?
Wanasema usije ukamaliza uondo wote.
Yes.
Ndio.
Sasa kwa hiyo ina maana hao watatu hawatoki, wanakuwa wachezi mbali kwa sababu ukifanya the cage kwa Jebran halafu usiache watu ambao muda wote wanalinda goli lenu. Yaani ni kama vile unakimbiza mwizi alafu mlango hujafunga. Kwa sababu wana mtego mwingine huwa wanautumia kukudhuru. Kama unafanya the cage kwa Jebran halafu una watu walobaki huko kusubiri. AS Vita walifanya hivyo, Simba wakafanya hivyo, wakachukua ya AS Vita ile ya the cage kwa ajili ya Jebran na Jalal Daud, lakini wakachukua walichofanya JS Kabylie kwa hiki walichokifanya Buhakak, walichokifanya Galat, alichokifanya Suyad.
Ndio. Ndio.
Wao alifanya hayo Inonga Baka, sawa?
Ndio.
Alifanya hayo Joash Onyango, alifanya hayo Shabalala, wakaongeza na mtu anaitwa Shomari Kapombe.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake hata ule mtego mwingine ambao nitakuja kukuelezea vizuri haukuweza kuleta faida yoyote kwa Wydad. Wao kwa hiyo Baleke kama nilivyokuambia namba 9 yake siku hiyo muda mwingi alikuwa anacheza huko nyuma. Ndio maana kuna kipindi Simba mbona hawaendi? Walikuwa wanatekeleza mpango kazi wa Robertinho kwamba Hakikisha hawa hawachezi Jalal Daud na Jebran na Hasa Jebran kwa gharama yoyote, kwa sababu ukishawashika hapo kwa kiasi kikubwa unakuwa umeondoa matatizo unapocheza na Wydad.
Ndio.
Sio kwamba eti ukifanya hivyo ndio ushashinda au ushapata sare, ila ninasema kwa kiasi kikubwa unakuwa umewamaliza nguvu yao uwanjani. Hizi ndio nasema small small details. Kwa hiyo kilichotokea, aligusa mpira mara 52 tu.
Ndio.
Pasi alizozitoa zilikuwa 40. Katika 40 alizotoa 8 zimepotea kwa sababu ya the cage. Walizichukua hawa watu walikuwa wanamzunguka 6 katika zoni yake. Yaani hapa kuwataja tena sikuwapotezea muda watazamaji wako, sababu nimeshasema wachezaji 6 wote wa Simba waliokuwa katika safu ya viungo washambuliaji na mshambuliaji wao Baleke walikuwa hawatoi fursa eneo hili mpira kuchezwa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo pasi 40 zilizofika 32.
Ndio.
Kumbuka huyu ni Jebran ambaye anagusa mpira mara 116, anatoa pasi 97, kagusa mara 52, pasi 40 zilizofika 32.
Pasi 40.
Hizi 32 sasa 17 alilazimika azipige kulia, kushoto na nyuma, ambazo hazikuwa na madhara kwa Simba.
Okay.
Na kukumbushia hizo 17. Wewe na watazamaji wako mnaweza kuhesabu hizo ambazo alizipiga hazina madhara kwa Simba.
Ndio.
Moja, alimpigia beki wa kulia anaitwa Beniada. Siku ile hakucheza Ayub El Amlud, alicheza Beniada. Alimpa pasi 6.
Ndio.
Unajumlisha hapo.
6.
Wa pili alimpigia swaiba wake katika nafasi ile katika ile mbili yao. Nazungumzia Jalal Daud. Alimpa pasi 5.
Ndio.
Ngapi hizo?
11.
11. Mwingine aliyempa kuna mtu anaitwa Abul Fath, Amin Abul Fath, ni beki wa kati kulia. Alimpa pasi 3.
Ndio.
Ngapi hizo?
14.
14. Mwingine alimpa Arsene Zola, beki wa kati kushoto, 2. Ngapi hizo?
16.
Mwingine ni Yahya Atiati Allah, beki wa kushoto, alimpa pasi 1.
17.
17. Hazikuwa na madhara yote kwa Simba. Kwa mbele alipiga pasi 15 tu. Hakupenda, ni kwa sababu Simba chini ya mwamba huyo unaosema apewe maua yake Robertinho na wachezaji wake waliokuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Unajua kumfanya center forward kama Baleke eti asiwe anazongazonga kule kwenye kutafuta bao, lakini arudi kusaidia wenzake hapa kuhakikisha wapati madhara, ni jambo la juu mno la timu iliyokuwa na wachezaji wa kiwango cha juu mno, weledi, professionals namaanisha, kwa sababu unatekeleza mpango kazi wa mwalimu kwa faida ya timu.
Ndio. Ndio.
Baleke kwa wastani wake wa kufunga mabao, unajua katika mechi alizocheza Baleke kacheza mechi 6, dakika 372, si ndio?
Ndio.
Kapiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba. Alafu mshawishi usiende kwa wakati ni mfungaji mzuri sana, lakini akakubali maelekezo ya mwalimu, kacheza zaidi hapa akishirikiana na kina Chama, Ntibazonkiza, Kibudi, Mzamiru Yasini, Kanuti kuhakikisha wapate madhara, kwa sababu asingefanya hivyo si Simba alipata bao, amefunga yeye mwenyewe Baleke, si ndio? Lakini wangeacha pale huru, kuna uwezekano wa jamaa afu angefunga mabao matatu, afu anafunga 3-1 na faida gani? Lakini walipopata hilo moja, still waliendelea kuwa na nidhamu ya hali ya juu kutekeleza mpango kazi wa mwalimu wa kufanya the cage, tundu la kumzunguka Yahya Jabran, na hivyo mtego wa Wydad siku ile ukapotea. Je, mechi ya pili wataweza? Ndilo ambalo muhimu la kufanya Simba. Wasiache, maana umtego unapouacha tu unakudhuru. Waliodhurika ni pamoja na walioacha kutumia ujanja huu au mbinu hii, wakatoa uhuru kwenye nafasi hii kwa kina Jalal Daud na huyu Yahya Jabran wakadhurika. Hao ni pamoja na AS Vita mechi ya kwanza, sio ya pili, pamoja na Petro mechi zote hawakufanya kazi ya kutosha hapo, lakini pia hata JS Kabylie katika mechi ya mwisho ambao walifungwa 3-0 walifanya makosa katika eneo hili, si ndio?
Ndio.
Sasa huu ndo mtego wa pili. Bila shaka Simba wataendelea kuzingatia tuliwaambia kabla, wakafanya. Bila shaka tusijisifu kwamba si ndio tumewambia ndio wametuiga.
Ndio.
Inawezekana tumezungumza ambacho ndicho na wao wanakifanya, lakini si vibaya, maana ndio ushauri.
Lakini inawezekana pia.
Yes. Kwa hiyo badala, narudia tena, badala ushauri ule, unajua wale wanacheza 4 2 3 1 4 4 2 diamond nini, haitoshi.
Na unafuatilia bwana. Wale bwana wakipanda wanapanda wote, wakishuka wanashuka.
Wanapanda wakirudi wote. Unajua mabeki wao wanakuwa compact. Compact ni sifa ya kila beki katika timu inayojitambua, wezi wakawa wanashambuliwa alafu mtanuke.
Ndio.
Iko hivi Bwana Sisco na watazamaji wako.
Haiwezekani.
Hii ni kanuni ambayo ndio maana nasema kuongea ni kurudia tu. Yaani utasikia hii mechi kwa vote ngumu, itaachaje kuwa ngumu mechi ya robo finali? Sasa kwa nini unapoteza muda wa watazamaji wako na bando na Data Sports mnanipa nafasi afu mimi nije kuzungumza hii mechi itakuwa ngumu? Ndio ngumu, kwa nini siwe ngumu wakati ya robo finali?
Wote wamefika robo finali, maana wametoa vigogo kumbe kufika hapo.
Na sio hivyo tu. Unacheza na robo finali, unacheza na bingwa mtetezi, unacheza nyumbani kwake akiwa na mashabiki wake. Issue ya kusema ngumu sio story ya kuzungumza.
Hii bwana mechi ngumu, Simba takiwa wajipange.
Hiyo ngumu yani.
Simba wanaijua mechi ngumu. Na Simba amejipanga kwenda kucheza.
Au unasema ndio hatutakuwa tuwasaidii sana tukisema unajua hii mechi ngumu, Simba wajipange.
Sasa kwa nini wasijipange? Sio mama panda ndege wanaenda huko.
Acha bwana mambo.
Hizo sasa mimi naungana na nyinyi mnachoita no blah blah. Hizo tukizitumia muda mwingi tunazungumza, ujue hii mechi ngumu, Simba wajipange, alafu wale na mashabiki wao wanashangilia hao.
Yes.
Hivyo ni obvious.
Wanajua Simba.
Hivyo ni obvious, yeah. Kwa hiyo nasema hizi small small details, vitu vya kujificha ficha, ukifanyia kazi huwa vinaleta matokeo. Ndio maana hapa tunatumia muda kuvizungumza. Ni matumaini yangu kwamba huu ni mchango wangu binafsi, lakini na nyinyi jukwaa lenu la Data Sports, channel yenu hii inayobamba sana hivi karibuni, basi Simba wanaweza kufanyia kazi.
Yes. Ndio.
Hongera sana kwao, waliufyatua mtego vizuri sana kwa Mkapa. Ni imani yangu Mwalimu Robertinho hata ingia mtego aliofanya Petro. Petro walienda kule, walijaribu jaribu, si ndio? Lakini wakajikosesha wenyewe kwa sababu walipata nafasi za kufunga, hawakufunga. Walipiga mashuti 9, yote walipiga nje katika hiyo mechi. Walimiliki wao mpira zaidi ya 55%. Wakicheza kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, kumbuka. Yaani waliwapelekesha Wydad, Wydad wakatia huruma, lakini wakafanya kosa hawa wa nyuma hawa nilotoka kusema wa kwamba mnafanya the cage lakini nyuma msiache patupu, lazima kuwe na watu wa kulinda mlango wenu.
Ndio.
Hawakufanya kwa usahihi. Lakini pia mnapopata nafasi sasa na nyinyi mzitumie. Wale mabwana walipiga mashuti 9 yote off target, ingawa walimiliki mpira 55% wakiwa nyumbani kwa Wydad, si ndio?
Okay.
Sasa Simba waliufyatua vizuri mtego, walifanya the cage vizuri, wakawacha nyuma sio watu watatu, wanne, kuhakikisha hakuna madhara anakuja langoni kwao. Mwisho wa siku wakapata ushindi. Petro nasema wasirudie kosa hilo Simba. Petro pamoja na kufanya vizuri kule wakafunga 1-0. Walivyoenda kwao si wakaachia, wakanogewa, wakamiliki mpira 64%.
Ndio.
Wale mabwana wakamiliki 36% tu. Kumbuka mabingwa, yani wacheza mpira wao ni second best throughout the match. Yani wao mpira wameuacha, kila kitu unajua kilichotokea. Wakashinda 2-0 kwa sababu ya mtego wa tatu ambao tukimaliza wa pili nitakufafanulia.
Ndio. Wa pili umeisha.
Wa pili umeisha.
Tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza mtego wa tatu.
Nipo kwa ajili ya kuisaidia Simba kwa maoni yetu haya, kwa ajili ya kulisaidia taifa letu kuhakikisha wanaenda kufanya vizuri, wanapata mamilioni ya mama Madam President Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, lakini pia wanaendelea kuipaisha nchi yetu katika medani za soka.
Yes.
Safi sana Simba, lazima waungwe mkono na kila Mtanzania anapaswa kufanya hivi kwa sababu wanachokifanya ni cha kuungwa mkono na kila Mtanzania bila kujali yale mambo yetu nchini hapa. Hapa tunazungumza kimataifa.
Yes.
Yeah.
Haya, tunarejea tena hapa kwa ajili ya kupata pointi ya tatu muhimu kweli kweli, njia ambayo wanaitumia wa Wydad Casablanca wakiwa wanasaka matokeo. Pointi ya pili ama njia ya pili, na mimi nimeipata vizuri kweli kweli. Endelea kubaki hapa hapa kwa maana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data bado tuko naye, yupo yupo sana mpaka pale atakaposema nimemaliza kwa leo, inatosha. Twende mapumziko, tutarejea tena hapa.